Ndefu kumtafuta lefti futa majeshani Shadrack Isaka Boka. Ilikuwa ni mipira ya hatari kweli kweli, lakini vijana wanazidi kuwa imara kuhimili mikimbio ile ya Shadrack Isaka Boka.
Sasa pale Mariko kwa Young Africans anajaribu kusogea mchezo na ni kunyunyiza, anajaribu kupita pale, anajikuta Ronaldinho pale ikuwa, lakini bado ameweza kumiliki mali. Anasogea sasa, anacheza na nani? Anacheza na Dumbia Mpumelelo kwenye nafasi, amewahi kwanza Machupa yule.
Mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty.
Mwamuzi ameamuru mkwaju wa penalty kwa kile ambacho amekifanya Machupa, lakini pia
Pasina shaka amefanya madhambi.
Mponzi anashika kichwa pale. Mashabiki wa Yanga ni kushangilia
Wananyanyuka. Tazama, ngoja tutazame katika picha za marejeo. Lakini mwamuzi wakati ametafasiri kwamba ni mkwaju wa penalty wanufaika vijana wa Young Africans dakika ya 27 za mchezo. Tazama katika picha za marejeo.
nafasi ambayo ilichezwa na Mohamed Dumbia, alijaribu kuondoa pale Mponzi
Pasina shaka aliunawa kwa kile alichokitafsiri mwamuzi. Tazama, ni Mohamed Doumbia alipiga, lakini alitafasiri amegusa au ameunawa mpira ule, na ametafasiri kwamba ni mkwaju wa penalty.
yuko pale, alijaribu kuteta mawili matatu na mwamuzi wakati. Mwamuzi wakati ana share experience na waamuzi wenzie akiwemo pale Ramadhani Kayoko, line 1 and line 2. Sasa imekubalika, mpira unawekwa kati, Machupa ataweza kuchukua mkwaju huu wa penalti.
Machupa anawahamasisha walinzi wake kuhakikisha wanaweza kusogea katika eneo lile, na nyuma ya mpira ni Prince Mpumelelo Dube, mwana wa mfalme. Alishe kukosa mikwaju ya penalty huyu, na ya penalty haina mwenyeji, ila ni uso kwa uso, Prince Mpumelelo Dube dhidi ya Machupa, jezi namba 28.
Mara kadhaa amekosa.
Nikiona hiyo namba 28 namkumbuka Tanzania 1 Aishi Salum Manula.
Aish. Sasa nyuma ya mpira ni Prince Mpumelelo Dube, takriban hatua 6 anazileta nyuma, anasimama, anatanua miguu mithili ya Cristiano Ronaldo, anahema kwa nguvu, macho anaangalia, anamwangalia Machupa, anaweka pale mali, ameweka, imekubali, ni goli. Young Africans wanaongoza kwa bao moja la penalti. Prince Mpumelelo Dube kupitia penalti ambayo imetokea pale, wananufaika nayo, wanacheza, wanadanadana pale, wanafurahi.
Ni moja ya penalty nzuri ambayo ameweza kuichungulia, amemchungulia kwa uzuri kabisa hapa goalkeeper Machupa, akaweza kumhamisha upande, akamwambia chukua godoro hili hapo na kupatia ulale.
Mpumelelo Dube.
Ndicho alichokifanya Prince Mpumelelo Dube, na Young Africans wanaongoza kwa bao moja.
Sasa Young Africans wanaongoza mechi, bado team captain